Baada ya kuachia album ya Timeless na kufanya vizuri kama vile kupata nomination kwenye tuzo za Grammy, Davido amesema ya kwamba album yake inayofuata itakuwa na ngoma 15 na atakuwa ameshirikisha wasanii 6 kwenye album hiyo. Davido ambaye alikuwa anapiga story na Kai Cenat ambaye ni blogger mkubwa nchini Marekani, amefunguka ya kwamba tayari ameshamaliza kurekodi album hiyo na ipo tayari na muda wowote ataidondosha album hiyo, hivyo mashabiki zake wategemee ngoma 15 kutoka kwenye hizo album, lakini pia atakuwa na 6 guest appearance kwenye album hiyo, hivyo tusubiri kuweza kuona ni mziki wa aina gani ambao Davido ataachia. Kwenye mahojiano hayo Davido hakusema ataachia lini album hiyo wala hakutaja jina hiyo album, na ikumbuke pia Davido bado hajaachia kazi yake kama solo tangu mwaka 2024 umeingia. Amehusika kwenye ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ni ya Kiss Daniel ambayo ni Twetwe Remix pamoja na Logos Omori Easy on Me. Lakini kama kutakuwa kuna uwezekano wa Davido kuachia album hiyo mwaka huu 2024, basi album hiyo inatarajiwa kufanywa vizuri na kuweza kupata pia Grammy nomination nyingine kama vile Timeless ilivyofanya, na itakuwa ni mwaka mmoja tu baada ya kupata nomination iliyopita. Lakini album hiyo itakuwa ni album ya 5 kwa msanii huyu Davido na itakuwa ni album ya 3 kutoka ndani ya miaka 4 tangu 2020. Mashabiki wa Davido wamekuwa na maswali kama vile kati ya hawa wasanii 6 ambao Davido amesema atawashirikisha kwenye albamu hiyo, je, ni wangapi watakuwa ni international, yani ambao wanatoka nje ya bara la Afrika, na wangapi watakuwa ni ndani ya bara la Afrika? Lakini pia kwenye ngoma hizo ni ngoma ngapi ama piano zitakuwepo, Afrobeat na miziki ya aina tofauti tofauti ambayo Davido amezoeleka kuifanya nje na ndani ya Afrika. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow uendelee kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.